Kwenye maisha, ujinga ndio silaha yenye uwezo wa kuangamiza kwa haraka zaidi na ndio yenye historia ya kuangamiza zaidi kuliko silaha nyingine zote. Adui wa kwanza unayetakiwa kuwa naye makini, kuwa naye macho na kupambana naye ni ujinga. Wahai wa kwanza kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya ufunuo au revelation ya kwanza ama aya za mwanzo kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dhidi ya ujinga na sio shetani kwa maana ya Ibilisi, wala sio dhidi ya umaskini kama watu wengi wanavyopushi huko duniani leo. Adui wa kwanza unayotakiwa naye kupambana naye ni ujinga. Ujinga ndio sababu iliyopelekea Ibilisi kujulikana kwa jina la shetani. Shetani sio kiumbe, shetani ni tabia ambazo ni chafu na ni mbaya. Ibilisi laanatullahi alaihi, Ibilisi laana za Allah ziwe juu yake, amekuwa kiumbe anayetambulika kama shetani. Ukisema shetani, watu wengi wanafahamu kwamba ni Ibilisi, kwa sababu alikuwa ni kiumbe wa mwanzo kuangamizwa na adui huyu ambaye ama silaha hii ya ujinga. Ujinga ni silaha mbaya na hatari zaidi ambayo inaweza kukuangamiza kwenye eneo lolote ambao una struggle wa mwaka 2025 ni kwa sababu ya ujinga. Aidha ni afya yako inadorora, au uchumi wako umedorora, ama mahusiano yako yamedorora, au masuala ya familia yako hayako vizuri kwa sababu ya ujinga. Ukiweza kutafuta maarifa katika hilo eneo, utashangaa maisha yako yatakapobadilika dramatically, utashangaa kila kitu kwenye maisha yako yanabadilika. 2025, ili mradi maisha yako yaweze kuwa tofauti, lazima kwanza wewe uwe mtu wa tofauti. May God bless you. I love